Video hii nitakuonyesha namna gani tunaweza tukadesign au tukaweka hii inaitwa Dreamlight Effect. Dreamlight Effect ni effect ambayo unaweza ukaidesign na kuifanyia kwenye Adobe Photoshop. So kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuona namna gani unaweza ukadesign Dreamlight Effect. Yes, kwa kwanza kabisa nitaanza kwa kutumia tunaita polygon lasso tool kuselect hii, kuweka selection ya hii picha yako. Nitafanya hivi hapa, nitaenda haraka haraka kidogo. Okay, cha kuongezea kabisa, ukishafanya selection kama hivi, hakikisha umetoa lock, alafu ili uongeze selection hakikisha umeminya shift. So hapo nitaenda haraka haraka kidogo sana. Okay, after selection kama hiyo, basi nitakuja hapa kwenye create new fill layer and adjustment layer, then nitakuja kwenye exposure. Nikishakuja kwenye exposure nitaongeza exposure kidogo. Nikishaongeza exposure kidogo, then nitarudi hapa kwenye hii inaitwa layer mask, alafu nitapunguza hii feather kidogo, nitaongeza mpaka nihakikishe picha yangu imeanza kuchange kidogo kama hivyo. Nitapunguza, nitaongeza hizi ni numbers, nitaongeza mpaka nipate ile realistic ninayoitaka mimi. Okay, nitapunguza density kidogo, nitakuja hapa kwenye exposure, nitapunguza kidogo kama hivyo. Oops. Control Z kurudi nyuma, nitakuja kwenye feather, nitaongeza kidogo kama hivi, alafu then nitakuja hapa hapa kwenye adjustment layer nitaweka brightness, alafu hii brightness nitapunguza kidogo sana, punguza kidogo sana, nitaongeza na hii contrast kidogo kama hivyo. Nitapunguza kidogo sana, na nitakuja kwenye hii feather hapa nitaongeza kidogo tupate realistic image. Then baada ya hapo nitakuja kwenye photo filter, alafu nitasema tuseme DPL, alafu nitapunguza kidogo. Utaendelea kucheza na setting kama hizo, lakini mimi nimekuonyesha tutorial namna gani unaweza uka design ukaweka hiyo window effect kwenye mwili wa binadamu kama hivyo. So usisahau kusubscribe button hapo chini na kupata video nzuri kama hizi na tutorial fupi kama hizi.